DC na wananchi wote wa kata ya Regicheri na Kurutambe pamoja na ofisi yako, hili jambo ni la kushangaza sana sana sana. Mimi nitaanza nyuma kidogo kwenye hatimiliki ya Mzee Ali Mlimi. Mimi mwaka 2009 nilikuwa mjumbe wa halmashauri wa kijiji Remagwe. Mzee Ali Mlimi alienda nyumbani kwa Mzee Malawangwi akiwa mwenyekiti wa kijiji, akamwambia ampe hatimiliki ya Remagwe. Mzee Malawangwi alikataa, akatuita wajumbe wa serikali, imepelekwa kwa Mzee Malawangwi nyumbani kutunzwa. Ofisi kwa imebomolewa, aliyebomoa hatumjui. Maneno ninayo ya kuongea ni mengi, kama mnanihitaji mtaniita kwenye ofisi yenu nitawaambia.
Haya maeneo kama mtu ana hati hatuikatai kama ni ya halali kama alivyosema kiongozi, lakini kama yanataja Remagwe ni batili. Yangetaja Korotambe tungeweza kusema kwamba ni sahihi. Hiyo nimetoka.
Acha kelele.
Hiyo nimetoka. Hilo ni la kwangu mimi naongea binafsi. Hilo ni la kwangu ninaongea mimi. Kwa kweli juzi mkuu, wakati tuko pale kwenye kikao, nilipata taarifa kwamba mwananchi wa Korotambe amekatiwa ng'ombe wake panga. Alipokatiwa ng'ombe wake panga, waliomkata panga walikimbia, lakini wenzangu hawa vijana wenzangu hawa watoto wangu hawa sijapata majina yao, walienda wakapata mkira mmoja ambaye sijapata tena jina lake, lakini kwenye kituo inawezekana jina likawa lipo. Sasa wakamchukua kwamba waende wasaidie upelelezi. Huyu aliyekimbia ni James Saramba au ni DC wa wilaya? Akaenda akatoa maelezo pale watu waliokimbia. Je, huyu mwenye ng'ombe ni hatua gani imefuata? Alipelekwa kwa DC huyu kuchukulia maelezo na hapo kituo cha polisi. Je, ingekuwa ni Munchari alikata hiyo ng'ombe alafu apate Munchari waende naye kule Remagwe, angekuwa anapumua kweli? Sidhani kama angekuwa anapumua Mheshimiwa DC. Lakini vijana hao tuliwazuia kwamba huyo mtu mumlete apate maelezo na msimtandike hata fimbo hata hii. Nafikiri sasa hivi walishampokea, kama yupo labda kwa OCD pale sijui. Lakini haya maeneo yametusumbua mkuu. Yalitajwa kwamba tulienda maji ya chumvi, hata mimi nilikuwepo siku hiyo. Mheshimiwa Rukubi alishabadilishwa kwenye nafasi ile alikuwa. Sasa hivi sijui kwenye nafasi gani. Tangu muda ule mheshimiwa alisema kwamba anatuletea beacon nani ramani, mpaka leo haijaja. Unajua wazee wa mila sisi hatuna gia ya nyuma. Sisi tuna gia ya mbele. Nyinyi serikali mna gia ya nyuma. Ndio maana mnachukua muda mrefu kutusaidia sisi viongozi tunaumia.
Na trekta wapo wanachoma, wameshachoma mahindi, wanasomba wanaenda nayo, mengine wanachoma, trekta ipo inalima. Hakunivyofika pale kweli Mwenyezi Mungu alinifunga mkanda, ila nilianguka, ila Mwenyezi Mungu akanifunga mkanda. Baadaye nikachukua simu nikapigia mwenyekiti wa kijiji nikamwambia kwamba ni kweli nifanye lipi. Baadaye nilivyofika hapo nilipata vitoto viwili, sijui viko hapa, tukaenda nao. Wakati wanakurupuka ile mahindi mengine wakabakiza pembeni huku yamefungwa kwenye kanga. Na hiyo mahindi nilichukua, niko katika ofisini kwetu kwa kijiji chetu na kanga. Nilivyofika pale kitu ambacho niambia ni wengi, nikamwambia kwamba ni wengi. Nifanyeje? Akaniambia kwamba rudi njoo ofisini. Nikarudi pako ofisini, akaniambia kwamba ofisini lakini sipo, utampata mtendaji. Kwa nilivyofika nikapata mtendaji. Nilipopata mtendaji nikamweleza, akaniambia kwamba hilo nimeshalijua, ila tusubirie mwenyekiti, mimi sitaendapo. Nikamsubiria mwenyekiti, akafika muda wa saa 7. Tukatoka pale moja kwa moja na usafiri wa pikipiki. Tulivyokuja kweli sikumtambua mwenyekiti kama ni mwenyekiti. Baadaye ya kuja na mwenyekiti hamu ya pili, tukafika saa 8 kamili kwenye shamba. Tuliwakuta kweli wapo wanazoa mahindi. Mwenyekiti wa Kurutambe ambapo ni mwenyekiti wa kitongoji aliona mwenyekiti huyu akaja kwake. Alivyomuita mdomo wa kwanza, kwa kweli mwenyekiti alisimama kusikitika na yale masuala. Basi mwenyekiti alivyozunguka na angalia yale maeneo, ile trekta ikawa imelima bado imebakiza sehemu moja. Mwenyekiti alivyotembelea yale maeneo baadaye akarudi, unaitwa nani? Akamueleza kwamba mimi ni mwenyekiti, jina lako unaitwa nani? Akamwambia
Yuko wapi mwenyekiti?
Tangia miaka ipi? Mwenyekiti kwa kweli alipata kitete kuangalia chakula kivyo nani kiviharibika. Kitu ambacho mwenyekiti alibeba pale maoni ni kupigia OCS. Alipompigia OCS, OCS akamwambia kwamba aje kwangu.
Basi mwenyekiti alichukua majukumu, mwenyekiti wa kijiji cha Nyabichune kupiga tathmini. Aliandika, tukaacha sehemu baadhi ambayo haijalima mahindi yapo yamechomwa na mengine yao wanayo. Nikamuuliza kwamba huyu mwenyekiti wa Kurutambe, mimi kama mimi mwananchi, hivi hayo mahindi? Akasema kwamba mahindi ni ya kwao, wanaokota. Kweli walikuwa pale wanaokota mahindi wanaenda nayo, na watu walikuwa wengi.
Kwenye shamba ulima wewe?
Mimi na mpaka sasa hivi lipo. Basi nikaondoka, mwenyekiti alivyopiga tathmini, tukaondoka kwenda nyumbani, tukawaacha hapo hapo wanasubiria trekta nyingine kwamba ije kulima.
Walikuwa watu kama wangapi?
Walikuwa kama watu 8 9 hivi, mimi hapa niwaona kwenye jicho langu. Basi tukaondoka, akanipa barua, nikaenda kwenye kituo. Nilipofika pale kituoni sikumpata Osesi. Osesi nimpigia simu.
Ah, ngoja hapo hapo. Mwenyekiti alikuwa.
Baadaye nilivyotaka kuja kuliendeleza nikakuta watu wamevamia ambao na majina yao yako kwenye madaftari, kwenye karatasi. Sina mengi.
Mwaga damu. La pili, naomba kwamba mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mama Samia alipoapishwa na akakabidhiwa madaraka, alitamka kwamba asija kusikia kwamba mgogoro wa ardhi uko katika wilaya yote. Akakabidhi wakuu wa wilaya kwamba wamalize migogoro ya ardhi ili iishe, na wakuu wa wilaya washughulikie migogoro ya ardhi kwenye maeneo yao, asije kusikia kwamba kuna mgogoro wa ardhi wowote kwenye eneo hilo. Pili, tatizo hili limekuwa mgodi katika serikali ya wilaya Tarime na kwenye wajumbe wa chama mmojawapo so, na uongozi wa serikali na uongozi wa chama. Kwa hiyo mama mheshimiwa, ningelikuomba mama mheshimiwa Samia, kama kuna uwezekano, ningeliomba uteue tume kutoka ngazi ya taifa ili waje kuona maneno yaliyoko Tarime. Tarime kwa kweli mheshimiwa mama, yani ni kitu, yani Tarime imekuwa ni mgodi katika eneo hili la Nyavichune kutoka 92 mpaka sasa hivi watu tunaumizana na watu tunaumizana, hakuna kiongozi yeyote ambaye anaweza akatuhurumia na akaweza katatua mgogoro. Kwa hiyo mama, tunakuomba sisi watu wa Nyavichune na watu wa kata ya Regicheri uje kutusaidia mgogoro huu ili tuweze kupata amani mama. Kwa jina naitwa Amili Mgosi Nyaikwi.
Lakini pia baada ya hapo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, no, mkuu wa wilaya alikuja kijijini kwenye maeneo husika, akaita wananchi wa kijiji cha Nyabichune, akasema maeneo hayo yamesimamisha ndani ya siku 7 atakuja kutoa maamuzi, haki iko wapi. Baada ya hapo kuanzia mwezi wa 9 2022 mpaka hivi sasa hatujawahi kuona hizo siku 7 kama mkuu wa wilaya amekuja au kiongozi yote wa serikali amekuja kutoa mwafaka wa eneo hilo la mgogoro. Cha
2023 na mwezi wa 9 tarehe 9.
kushangaza, ninaomba kusema kwamba ninasikitika kuona wananchi wa kata ya Mwema wanasema Nyaburengeti ndiye analeta mgogoro. Aidha wamemlisha mkuu wa wilaya sumu wakisema kwamba mimi nina mgogoro na maeneo hayo. Maeneo hayo ninachokisema mimi, maeneo hayo sina eneo kwenye eneo hilo. Mimi ni mpangaji kwenye eneo hilo. Ndugu zangu, unapoenda kudai haki yako unageuziwa kwamba wewe tena ni mgogoro. Na wakati tunajua kwamba Mtanzania kila sehemu anaweza akaenda akafanya maendeleo kwa kutumia utaratibu, na mimi nimetumia taratibu zote. Mpaka hivi sasa sijapata haki yangu ambayo nimeambiwa nisubiri mgogoro uishe ili haki niweze kuipata. Ninachokiomba nimuombe mkuu wa wilaya, wale ambao wanampelekea taarifa kwamba Nyaburengeti ni mgogoro, mimi si mgogoro. Mgogoro wangu, ajira yangu ni kilimo, ndio inayonilisha. Na ninaenda kwenda nikakodi maeneo hata kule Mwema, nikakodi maeneo hata Tarime, nikakodi maeneo hata Mgumu kwa kufuata taratibu, na nikamaliza nikavuna mkataba wangu kisha ukaondoka. Kama hilo ndilo kosa kwa kufuata ajira ambayo nataka mimi ndio inayonilisha, kama hilo ndilo kosa, ninaomba basi niambiwe. Ndugu zangu, kwa kweli hapa ili haki ifanyike, tumshukuru mkuu wa wilaya kama alivyotamka kwamba ndani ya siku 14 tayari afisa ardhi au amemaliza mgogoro ili mwenye haki apate haki. Kwenda kuwa mtu sio maendeleo au kuuawa sio maendeleo. Tunaomba serikali yetu kama mkuu wa wilaya alivyokuja asimamie hii haki, kwa sababu tumeona wengi wanakuja wanatamka kwamba Wanamaliza migogoro baadaye wanaishia. Lakini vile vile kwa taarifa tulizonazo, kuna baadhi ya wanasiasa kwenye hili nao wamo. Mfano tunaweza tukasema juzi tumeona bodyguard wa mbunge akiwepo kwenye maeneo hayo, ambaye mbunge mwenyewe ni Mwita Waitara. Bodyguard wake alikuwa anathibitisha kwamba hakuna kitakacho endelea, lazima watu wa Regicheri watambulie mabua. Sasa msemi huo ambao yeye aliusema na yeye ni bodyguard wake, tunaweza kusema kwamba naye mbunge wetu ni tatizo kwenye maeneo haya, kwa sababu amewaahidi kwamba wao atawapatia eneo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwenye hili ninaomba nipate haki yangu ya msingi, na ninaomba wale wanaompelekea mkuu wa wilaya sumu kwamba mimi ni tatizo, asielewe hivyo, afuatilie ukweli ili aweze kuona. Naomba niulize, mfano watu wa Regicheri wamekuja wameng'oa mazao kwenye eneo hilo, wameng'olea watu wa Jabichune, wamevuna mahindi. Kuna mama mmoja alikuwa anajieleza hapa, wamevuna mahindi wamepeleka, wamejenga vibanda kama mnavyoviona kwenye maeneo ambayo ni ya haki.
Mwema bwana, sio Regicheri.
Ninaomba watu wa Mwema ambao ndio tatizo wasigeuze ukweli kuwa uongo, kwa sababu watu wa Mwema wamekuja kujenga maeneo ya Nyabichune, wameweka na maeneo ambayo je, serikali kama ilisema kwamba mtu yeyote asifanye maendeleo hapo, wao wametumia njia gani ya kuja kujenga hapo? Au ni nani yuko nyuma yao kwenye hili?
Tutaweka vyombo vya usalama vikae pale. Sasa kuna hatari watu wakapoteza maeneo yao ambao wanapatia shughuli zao. Sasa mkitaka hayo tutulie kimya na tutawekea utaratibu mzuri kwenye ardhi ya kijiji, muweze kulima, muweze kupata mazao, muweze kupata chakula. Naeleweka vizuri? Kwa utaratibu ambao nimeeleza, hakuna ardhi ambayo haina mwenyewe kwenye nchi. Hakuna. Usio kasema hii poli mimi naingia kufyeka. Na haturuhusu uvamizi whether kwenye ardhi ya mtu binafsi au kwenye ardhi ya kijiji. Ridhaa ya kutoa ardhi ya kijiji ni ya mkutano mkubwa kama huu, watajadili. Ridhaa ya kutoa ardhi kwenye ardhi ya mtu binafsi ambayo ina hati, mwenye ardhi ndio atakayetoa ridhaa, na sio kuingia pale kwenda kufanya fujo. Maana yake sasa nilichokiona hapa ni wavamizi wamekutana kwenye eneo la mtu, wavamizi kwa wavamizi. Hatuwezi kwenda hivyo. Nafikiri tumeelewana vizuri hapa na wananchi wa upande ule na mamlaka ya huku hivyo hivyo, na mamlaka ya kupata ardhi kwenye eneo la mtu lenye hati sio kuvamia. Utafanya makubaliano na yule mtu mwenye ardhi kama anashindwa kuliendeleza. Na nimewaelekeza wale wanaomiliki haya maeneo wafanye maendelezo. Tunapotokea matatizo ya namna hii, tutaanza kuangalia kinacholeta matatizo ni nini? Ni ardhi, si ndio? Ndio kinaleta mambo yote yanayotokea hapa juu: kusukumana, kubebeana na upinde, kubebeana maushale, visu, bunduki, kwa vile vitu vipo juu ya ardhi. Kwa hiyo tunaanza kutatua tatizo kwenye ardhi kwanza. Si tuko pamoja? Sasa namwagiza afisa ardhi kwenye mgogoro, na tumekubaliana mgogoro tuumalize. Nakupa hizo wiki mbili. Andaa timu yako na timu ya vijiji vyote viwili hivi au kata hizi mbili, viongozi wawepo ili wajue maeneo ya kiutawala, sawa eh? Wajumuishe kwenye hiyo timu. Lakini wakati huo huo, waheshimiwa madiwani, na nyinyi mnahitaji kujua maeneo ya kiutawala yameishia wapi, yameanzia wapi kwenye mpaka huu. Jambo la kwanza mtakuja na nyinyi mtashiriki. Si nimeweka madiwani? Mtatembea na huyu atakuwa na vifaa GPS, atapima vijiji vyote Tanzania hivi vilipimwa kwa mwaka 2007. Mipaka inatambulika vizuri na kata zinatambulika vizuri, isipokuwa changamoto huwa zinakuja kama mahali pana maslahi fulani.